West TV, tazama ilivyo.
Na mtazamaji popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena awamu ya tatu, kipindi cha Dawati la Lugha, kipindi cha Dawati la Lugha.
Ndio.
Asante sana wenzangu, anajulikana kama Dalmus Sakali pamoja na walimu hapa wamekuwa katika masuala mengine mazito zaidi, nikitumai mtazamaji umeelimika pakubwa. Hata hivyo katika awamu hii ya tatu, kwa sababu we mwenyewe uliweza kuagiza kwamba tuweze kurejelea kipengee fulani hapo, itabidi kwamba tuweze kukirejelea, manake mara si moja tumeweza kuangazia swala hili, lakini kwa desturi ukishasema basi umesema. Na kwa hivyo leo katika awamu hii ya tatu na ya mwisho kipindi cha Dawati la Lugha tunaangazia kuhusu uandishi wa barua, na walimu wangu studioni nikitumai wamekuwa katika awamu ya kwanza. Sijui kama kuna umuhimu tena wa kujitambulisha.
Naam, lakini mwalimu wetu anaweza akajitambulisha.
Ni kweli kabisa, maanake mi sikuwa. Kwa hivyo watazamaji, kwa majina naitwa Alex Situma kutoka shule ya msingi ya Lugulu.
Naam.
Kwa hivyo natumai si mara ya kwanza sana watu tunaungana katika dawati la kwanza. Najua wengi wanashangaa sana, mbona leo bwana katika awamu ya tatu bwana la.
Ya tatu.
Kwa hivyo leo nataka tuzungumzie labda insha, jinsi vile mtangazaji amesema kwamba kuna zile insha mbili ambazo tutazungumzia, na hiyo ni insha ya barua, na barua ambayo imegawanyika katika sehemu mbili kuu, barua rasmi labda na barua ya kirafiki.
Naam. Kule nje kijibaridi baridi, mvua mvua, najua imefungia wengi. Mwalimu Wabwire, ujambo?
Si jambo kaka.
Najua jana nilikuwa kwako, lakini ulikataa kata kata kwamba hutawahi toka na kunisalimia.
Nilikuwa na chaki na mwanzo huku nipasha kama ulikuwa umeshafika kule.
Na kwa sababu tayari nimekupasha leo, vile vile nitakuwa pale, kwa hivyo uwe tayari.
Naam. Sawa, ukinipa chamcha nami nitajiteremsha kwa kweli.
Mwelekezi wetu kama kawaida ni Hiran Mugaisi, na tuanzie papo hapo, uandishi wa barua. Tuanze na swala upande gani? Barua rasmi pengine.
Tuanzie barua ya kirafiki, maanake barua ya kirafiki ndio labda ina mambo mengi sana.
Naam.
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 Pengine tuanzie hapo, barua ya kirafiki, mwalimu Wabwire, tuanzie wapi hapo?
Barua ya kirafiki vile vile huitwa barua ya kindugu. Barua hii unaweza ukamwandikia ndugu, jamaa au rafiki. Barua hii inaweza kuwa ni barua ya mwaliko, inaweza ikawa ni barua ya kuomba msamaha labda kwa kukosana, ama barua ya kujuliana tu hali, kwa sababu siku zote mara nyingi aghalabu barua ya kirafiki inapoandikwa huandikiwa watu ambao wanaishi umbali fulani. Watu wa karibu karibu ni nadra sana waandikiwe barua ya kirafiki. Kwa mfano nikiwa na mwanangu pale nyumbani, naweza nikamwandikia, siwezi nikamwandikia wala hawezi akaniandikia barua ya kirafiki. Lakini labda akiwa kule shuleni na anitumie barua kama baba, anaweza nitumia barua ya kirafiki au barua ya kidugu.
Kirafiki.
Ndio.
Tofauti na barua rasmi ambapo unaweza kuwa unafanya kazi katika shirika fulani, wewe upo hapo hapo, lakini labda unaandika barua ukiwa hapo hapo tu kwa nia labda ya kupasha ujumbe fulani ama ya kuomba msamaha au ya kufanya kitu, lakini huenda pia unaonana moja kwa moja na bosi, lakini kwa sababu ya shughuli za kiafisi inakubidi uandike ili hiyo barua iwekwe katika faili fulani. Naam, naam.
Umezungumzia kuhusu mzazi pengine kumwandikia mwanawe, umezungumza kuhusu pengine mwalimu pengine kumwandikia mwalimu mwenzake ambaye yupo mbali. Manake wengi wamekuwa katika swala hilo mwalimu, kwamba barua ya kirafiki ni kutoka kwa rafiki hadi rafiki. Ikija pengine mzazi amwandikie mwanaye, anaona kwamba hiyo sasa inakosa kwa barua ya kirafiki. Sijui unazungumzia vipi swala hilo?
Neno la msingi hapa ni kidugu.
Naam.
Yaani kirafiki kidugu hutumika yani kujumuisha ndugu, jamaa na marafiki. Naam.
Naam.
Naam, lakini haishughuliki na shughuli rasmi za kiafisi au za kitawala. Naam.
Na mwalimu, pengine tuanze sasa hivi, barua ya kirafiki ni yepi ambayo yanapaswa kuzingatia wakati ambapo mwanafunzi anapewa nafasi ya kuweza kuandika insha hii, ama yeyote yule ambaye anataka kuandika barua ya kirafiki kwa hivi sasa na ajui ni vipengee vipi ambavyo vinapaswa kuangaziwa pakubwa zaidi wakati wa uandishi wa barua yenyewe?
Ni kweli. Kwa hivyo kabla sijaanza ile barua, labda pia lazima mwanafunzi aweze kutofautisha kwamba kuna zile insha za uandishi, kwa mfano insha ya hotuba, insha ya barua, na kuna kumbukumbu, na pia labda kuna zile insha za mazungumzo.
Kwa hivyo zile insha zote zina zile sheria au mtindo wake ambao lazima mwanafunzi apate. Maanake kumbuka kwamba katika usahishaji wa insha kuna zile alama za mtindo ambazo yule mwanafunzi lazima apate.
Naam.
Mtihani wa kitaifa mara nyingi shule za msingi hizo alama 5. Kwa hivyo moja kwa moja barua ya kirafiki, jinsi vile mwalimu Wabwire amesema kwamba huwa na vipengele kadha wa kadha.
Mhm.
Na hiyo barua labda unaandikia rafiki yako, labda yuko mbali unataka kumjulia hali jinsi vile alivyo, labda una rafiki mwenzako yule shule labda kahamia mahali pengine, utamjulia hali kule, pia mueleze jinsi vile mnaendelea kule shuleni. Pia mzazi labda utaweza muandikia mwanao au mwanao aandikie akuandikie nani? Wewe mzazi.
Au insha inaweza kuwa pia ya ombi, unaweza kuwa unataka labda usaidizi, msaada wa namna yote ile.
Naam. Ni kweli kabisa. Naam.
Pengine kutoka katika shirika fulani, pengine hiyo vile vile inakuwa ya kirafiki kama unataka ombi.
Hapana.
Sio naam.
Naam, ombi inaweza kuwa katika barua ya kidugu au vile vile katika barua
Naam.
Mhm.
Naam.
rasmi, yategemea.
Naam.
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 Labda nikipeana mfano mathalan, labda mwanafunzi kule shuleni ana masrufu, zile pesa kutumia za matumizi ya kila siku.
Mhm. Naam.
Labda kuwasiliana na mzazi kutumia njia ya rununu imekuwa shida, balabelua. Kwa hivyo atatumia, atawasilisha ile ataweka ule ujumbe katika barua ya kirafiki au barua ya kidogo.
Mhm.
Bila shaka kuna vile vipengele muhimu wakati unaandika mwanafunzi au mtahiniwa anaandika ile barua ya kidogo. Jambo la kwanza lazima ajue kwamba kuna anwani, na ile anwani huwa ni moja peke yake ambayo inapatikana katika mkono wa kulia. Na ile anwani ina vitu tofauti tofauti. Kwa mfano labda nyumbani na kulia kule juu, unajua nikisema kulia tu labda ule mwanafunzi anaweza kulia upande wa chini.
Kulia juu, naam. Naam.
Ni vyema sana labda kuliweka bayana au dhahiri shahiri.
Naam, naam, naam.
Naam.
Ni vyema kabisa. Kwa hivyo upande wa kulia juu pale kuna labda kama ni shule, ni vyema sana manake watu wengi hawana anwani ya nyumbani, ni vyema kabisa.
Naam.
Kwa hivyo labda tutumia shule yenye karibu, labda ama labda kuna hospitali karibu, mahali popote tu. Kwa hivyo kama mimi na mwanafunzi wangu anaandika, kwa mfano ataandika shule ya msingi ya Lugulu.
Ya Lugulu.
Kisha baadaye huu ni mstari wa kwanza, kisha wa pili ataandika sanduku la posta. Kwa mfano 100, kisha baadaye baada ya kuandika shule ya msingi ya Lugulu kuna koma pale, hii alama ya uwakifishaji.
Mhm. Mhm.
Kisha baadaye ataandika sanduku la posta, kama ni 100 au ni 200, ataandika ile sanduku la posta pale nambari yake, kisha ataweka alama ya ile uwakifishaji ya koma.
Mhm.
Kisha baadaye ataandika inapatikana wapi. Naam, kwa mfano shule ya msingi ya Lugulu inapatikana Webuye.
Webuye. Naam.
Kwa hivyo ule mstari wa tatu ataandika Webuye. Kisha Webuye ataandika, baada ya kuandika Webuye ataweka ile nukta.
Mhm.
Kisha baadaye ni vyema sana mwanafunzi aruke mstari moja, aandike tarehe.
Moja, naam. Tarehe.
Maana tunasema kwamba tarehe huwa mara nyingi sio anwani.
Mhm.
Tarehe si anwani.
Ingawaje waandishi wengi wamechanganya, maana utaona kwamba wengine wanasema kwamba labda ile tarehe ni anwani.
Pia ni anwani. Mhm.
Tarehe si anwani. Naam.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba haifai tarehe changanywe na ile anwani.
Mhm.
Tarehe jitenge peke yake. Ukishaandika ile anwani bila shaka kwa mstari moja, kisha uandike ile tarehe. Na pia ni muhimu sana mwanafunzi aelewe kwamba kuna njia mbili ya kuandika anwani. Kuna ile njia moja ya mshazari.
Naam.
Mshazari yule mwanafunzi anaanzia wakati anaandika ile barua, labda inakaa kama ile alama ya mkwaju.
Naam.
Mkwaju.
Inakaa kama ile alama ya mkwaje.
Mkwaju.
Mhm.
Labda kuna ile sanduku shule ya msingi ya Lugulu, sanduku la posta, sio mstari moja. Unaona kwamba
Mlazo, mlazo, mlazo.
Mlazo, mlazo.
Mhm.
ni vyema kabisa. Kisha baadaye akishafikia shule ya msingi ya Lugulu, sanduku la posta 100, Webuye, kisha kwenye tarehe, maana yake tarehe tutasema kwamba si anwani, itakuja katika mstari moja na lile jina la kwanza ile shule.
Mhm. La kwanza. Mhm.
Wanipata vyema?
Naam.
Kisha pia kuna njia nyingine, kuna njia ya wima.
Njia ya wima, naam.
Naam, huu ni mstari moja tu peke yake kuanzia juu kutoka shule ya msingi hadi tarehe. Ni hii anwani wakati, naam, ni inalingana tu.
Inalingana, inalingana, naam.
Hata ukiweka pale rula iko mzuri.
Naam.
Mwalimu ukitaka kupima, kama mimi wanafunzi wangu mimi huweka pale rula kuhakikisha kwamba kuna ule usawa.
Napima. Dira inakuwa ni kamili.
Ni kweli kabisa.
Mhm.
Na mwanafunzi asichanganye pia. Yafaa ajue kwamba kama ni kutumia herufi kubwa, atumie herufi kubwa katika anwani.
Naam.
Kama ni herufi kubwa iwe herufi kubwa hadi mwisho.
Naam.
Kama ni herufi ndogo pia iwe herufi ndogo hadi mwisho.
Naam.
Isiyo kwamba labda shule ya msingi au shule ya upili ameandika kwa herufi kubwa, kisha akienda pale kwenye labda mambo mengine anaandika ile herufi ndogo.
Mhm.
Kuwe na ule usawa, asilete kule kuchanganyikiwa. Kisha baadaye baada ya tarehe, Kisha naam.
Pengine mwalimu, kabla haujatoka katika masuala ya tarehe, pengine mwalimu Wabwire vile atatuweka wazi hapa, manake umesema kulia upande wa kile kijikaratasi, unapata kwamba wanafunzi wengi wanapata ugumu fulani kwamba yeye pengine anataka kuhakikisha kwamba kama ni kulia lazima neno la mwisho iwe pale mwisho, kama ni kulia pengine neno la mwisho liwe hapa, kama ni kulia.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo imeleta utatanishi kidogo.
Naam.
Tunazingatia mwanzo, hatuzingatii mwisho.
Naam.
Kwa mfano ukiandika shule ya upili ya Bungoma, si ndio?
Bungoma.
Sanduku la posta 100, naam, pale chini unaandika Bungoma. Sasa huu mwanzo pale ambapo unapoanza kuandika neno pale unapoanza labda kwa herufi kubwa kuandikia neno, hapo ndipo kuna utoshani. Kwa sababu huwezi kulazimisha kuwa maneno yote upande huu wa mwisho, upande wa mwisho kabisa kulia, wakati pale ambapo sentensi inakuishia, si lazima pawe na urari wa kutoshana kimistari.
Naam. Naam.
Lakini mistari hutoshea unapoanzia kuandika. Siku zote tuandika uandishi wa lugha ya Kiswahili tunaandika kuanzia kulia, kushoto kwenda kulia. Kwa hivyo kushoto kutoshani, lakini kulia hauwezi ukalazimisha, kwa sababu inategemea sentensi ina urefu upi na kadhalika.
Ni kweli.
Mwalimu?
Ni kweli kabisa.
Naam.
Kwa hivyo haijalishi labda uangalie kule mwisho, angalia mwanzo tu.
Unaangalia mwanzo. Naam.
Kwa hivyo, kwa sababu nauliza hivyo kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi neno hilo likiwa gumu hapa, nasema kwa sababu wamesema wacha niendelee tu nazo ama niendeleze kwa laini nyingine ama kistari kingine.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Naam. Ni kweli kabisa kaka.
Naam, tuendelee baada ya tarehe.
Baada ya tarehe ni vyema wanafunzi aruke mstari mmoja pia kuonyesha kwamba ile tarehe pia sio sehemu ya insha yenye anaenda kuandikia.
Si sehemu ya insha.
Naam, manake asiporuka ule mstari mmoja ni kwamba tutaanzia kusoma insha pale kufikia kwa tarehe.
Kwenye tarehe.
Unaona kwamba ambaye italeta ule mchanganyiko ambao sio mzuri sana.
Itakuwa ni balaa. Naam. Naam.
No.
Kwa hivyo kuna baada ya pale kuna ule mtajo. Kwa hivyo kwenye ule mtajo labda inategemea na yule mtu ambaye unamwandikia. Kwa hivyo labda itaweza kuwa rafiki au swahibu. Labda sahibu mpendwa Yusufu. Ni vyema pia wakati mwingine kama kwa sababu lazima barua ya kirafiki wamjua jina, sivyo? Kwa hivyo ni vyema sana kutumia lile jina.
Naam, naam.
Labda kwa rafiki mpendwa Wabwire, rafiki mpendwa, lakini bwana usiweke lile swala kwa mabano bwana, unajua ni kweli kabisa.
Naam.
Bila shaka labda rafiki mpendwa labda Palinyang na kadhalika.
Rafiki mpendwa Wabwire, sawa tu.
Kisha baadaye baada ya kuandika hiyo
Lakini Palinyang hawezi kuwa rafiki mpendwa.
haiwezi kuwa rafiki mpendwa huyo.
Haya, tuendelee.
Ni vyema kabisa. Kwa hivyo sasa ule mtajo huwa katika mkono wa kushoto.
Naam.
Naam.
Naanzia pale mkono wa kushoto. Unajua mwingine ataandika baada ya kuandika tarehe, tunaona kwamba anaandika pale chini baada ya tarehe, labda atataja ule mtajo pale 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 tu.
Papo hapo.
Kwa hivyo ni wazi kwamba mwanafunzi lazima aje upande wa kushoto, bila shaka andike ule mtajo.
Mwisho kabisa upande wa kushoto.
Ataanzia mwisho kabisa.
Naam.
Naam, katika ule mstari kuna mstari ambao unatenganisha kile kitabu, kuna umeweka pale kando, pale kando.
Naam.
Kwa hivyo bila shaka baada ya kuandika ule mtajo, labda umemtaja yule mtu labda kwa mpendwa shangazi, kwa mpendwa mjomba, halati, bila shaka na kadhalika, au mjomba vile vile.
Naam, naam.
Baada ya kuandika ule mtajo, lazima mwanafunzi ahakikishe kwamba ameandika ile alama, ameweka ile alama ya uakifishaji, na hiyo ni koma.
Naam.
Aweke ile koma.
Naam.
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 Kumaanisha kwamba anaendelea
Anaendeleza.
Anaendelea.
moja kwa moja. Mwanafunzi ataanza aya yake. Na aya ya kwanza lazima ujulie mtu hali. Ni kama mimi Palinyang tumekuja hapa studioni, tuwezi anza kuzungumza tu, lazima nikujulia hali bwana.
Muhimu.
Nijue labda kuna kijibaridi baridi, labda Palinyang ana mafua au Wabwire vile ana mafua.
Naam.
Naam. Kwa hivyo naam.
Kwa hivyo pale anapoanza aachi kijistari, eh?
Naam.
Anaanza moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Naam.
Labda nitapeana mfano. Mfano naandikia shangazi, namwambia pokea salamu chekachekwa, cheko chekwa kutoka hapa kwangu.
Naam.
Mimi ni mzima, salama salmini. Kama labda kigongo cha Mwangati. Kwa hivyo hizo ni msamiati.
Ama ni mzima kama ngange za mvule kitu kama.
Naam. Ngarange za mvule. Naam. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya, au hiyo ni baadhi ya msamiati ambao labda mwanafunzi lazima aweke pale angalau kuweka au kunakshi au kutia
Naam, naam.
Nakshi.
mapambo katika ile insha yake.
Naam, mwalimu, unapotaja swala la nakshi katika barua ya kidugu ni swala zuri, kwa sababu katika uandishi huu mwandishi anakubaliwa kujieleza kihisia na jinsi ambavyo anahisi maisha yanavyompeleka ama jinsi apendavyo, ikilinganishwa na barua rasmi ambao kidogo unakwenda tu moja kwa moja kwa mada.
Naam. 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 Ni kweli. Naam. Naam. Ni kweli kabisa. Naam. Naam.
Mhm.
Alafu ukiwa mkwasi wa lugha katika barua ya kidugu, basi tamba tamba.
Naam. Naam. Tamba, tumia mapambo yote ya lugha yenye unajua.
Tama.
Kwa hivyo yule watahini hujua kwamba lazima wale watahiniwa wametayarishwa vilivyo. Kwa hivyo lazima au wanatarajia ya kwamba labda ni faradhi
Naam.
Mhm.
lazima wataka ile misamiati. Kwa mfano wamefunzwa katika kusikiliza na kuongea, kuna maamkizi na adabu ambayo mara nyingi wanafunzi hufunzwa pale.
Mm. Mm. Naam.
Mhm.
Kuna maamkizi aina tofauti.
Lakini unajua unaweza ukatumia pia tanakali za sauti jinsi wanavyosema ule ukwasi.
Naam. Ni kweli.
Lakini kuna baadhi ya wanafunzi ambao huzidisha wakatia tanakali za sauti ama matumizi mengine ya lugha pasipofaa.
Naam. Mm. Naam.
Kwa mfano unapata mwanafunzi anasema nilishangaa shanga shanga.
Shanga shanga.
Unajua si lazima usizidishe, lazima uzingatie mipaka.
Ni kweli.
Mwalimu, nafurahi kwa sababu nazungumza na walimu wote shule za upili na vilevile shule za msingi.
Unazingatia, unazingatia. Naam. Ni kweli kabisa. Naam.
Kwa hivyo swala hili kidogo hapa la tatiza, maanake wakati ambapo kuna baadhi ya wanafunzi haswa kabisa wale ambao wamekuwa katika shule za msingi wakaambiwa kwamba tamba, anavyosema mwalimu, tamba,
Ni kweli. Tamba.
Mm.
Naam, naam.
ukiweza tamba. Ikija katika shule za upili kidogo, kuna baadhi ya walimu wanakuambia kwamba hapa ni shule ya upili, kwa hivyo angazia lugha, tumia lugha rahisi, lugha nyepesi kwa kuandika barua yako.
Ya upili. Naam. Naam. Naam, naam.
Sijui hapo kuna tofauti gani?
Sasa wajua, unapotaja kwamba lugha nyepesi
Mm.
Mhm.
na lugha gumu, hapa hatuzingatii wepesi ama ugumu, tunaangalia ule ufundi,
Mhm.
Naam.
yaani ile hali ya kuonyesha kwamba unajua kile ambacho unakiandika.
Unakiandika vyema.
Pili, usimwandikie tuseme babu yako namwandikia barua na unamwandikia hata mambo ambaye yani tunaangazia kwamba licha ya kwamba wewe wajua unachokiandika, yule utakayemwandikia ataupata ujumbe.
Mhm. Ataupata ujumbe? Naam.
Naam. Sasa kwa hivyo kuna hata usipotumia lugha ambayo inadhaniwa kwamba ni ngumu, lakini hata katika hiyo lugha ambayo inasemekana pia nyepesi, lazima iwe na ufundi.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo tena kuongeza labda pale mradi yule mwanafunzi atumie labda kama ni yale mapambo kwa njia inayostahili.
Naam. Mm. Naam.
Isiwe kwamba anatumia labda yale mapambo anatumia mengi.
Analipua makombora ya misamiati bana.
Na cha msingi au cha muhimu lazima mwanafunzi aelewe pia kwamba mapambo si yale maneno marefu marefu kama shagalabagala labda
Mm. Mm. Mm.
Maanake
Ati
shilabela. Naam.
utapata mwanafunzi
bukrata wa asha.
Naam, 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 naam.
ameandika insha kama ya barua, utapata kila neno ni neno pengine ambalo mwalimu inabidi atafute.
Ni kweli. Naam. Mm, mm. Ni kweli kabisa. Ni kabisa.
Atafute. Kama msomaji pengine anayelengwa hapa lazima aje hapo na kamusi,
Naam. Naam, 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 naam.
Mm.
ndiposa aweze kusoma barua hii.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Alafu pia inategemea na urefu wa insha pia,
Naam.
Ni kweli.
jinsi unavyoambiwa kwamba insha lazima iwe na takriban urefu fulani kwa idadi fulani ya maneno.
Naam. Naam.
Sasa mwanafunzi asipochunga akitumia makombora ya misamiati na mambo mengine kama hayo kupita kiasi, itasemekana kwamba huenda insha yake ikapita kiwango kinachohitajika kimaneno na vile vile kiurefu.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Naam.
Haitaleta ladha hata kidogo.
Hata vile msomaji anaweza kuwa anachoka bana.
Ni kweli kabisa. Kwa hivyo nilikuwa nazungumzia kuhusu vipengele muhimu.
Naam.
Naam, naam.
Aya nimesema kwamba katika aya ya kwanza ni vyema kuwa na yale maamkizi. Inategemea na pia wakati. Unaweza tumia sabalheri, tumia masalheri, ujambo, shikamoo.
Mm. Mm.
Bila shaka unasema salamu alaikum. Inategemea na ule uzoefu ambao unao.
Naam.
Mradi liwe neno la Kiswahili.
Alafu pia mwalimu, kabla sijaendelea, mwanafunzi aepuke kujirudia rudia.
Naam, naam. Aya.
Iwapo ushakitaja kitu kwa mara ya kwanza, ukiandika haya nyingine, jaribu kuzungumzia kitu kingine tofauti.
Naam.
Ili usije ukaandika kitu kimoja kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kumbuka lazima kuwa na mfululizo wa mawazo ama ule tunaoita muwala,
Hadi mwisho. Naam. Naam.
Mhm.
Ni kweli.
ambao kitu kimoja kinasababisha kingine.
Naam.
Jinsi ambavyo unajenga nyumba ya tofali, kwamba ule msingi ndio unabeba paa.
Mhm.
Na vile vile nadhani ni hivyo hivyo.
Kwa hivyo tulikuwa tunazungumzia katika aya ya kwanza, alafu kisha aya ya pili ni
Naam.
Naam.
vyema sana yule mwanafunzi bila shaka aonyeshe waziwazi kwamba lile lengo la kuandika ile insha.
Lipo.
Aidha unasema kwamba lengo la kuandikia waraka huu au madhumuni ya kuandikia waraka huu au matilaba ya kuandikia
Mhm.
Matilaba, naam.
matilaba ya kuandikia waraka huu au shabaha labda ya kuandikia waraka huu. La lengo, yani kwa ufupi ni mamoja yote, ni neno
Lengo.
Naam.
moja. Naam, hivyo ni visawe tu. Kwa hivyo labda lengo la kuandikia waraka huu Nikujulisha, nilikuwa nataka nikujulie hali jinsi vile unaendelea, au lengo la kuandikia waraka huu ni kuomba labda masrufu.
Mm. Ama kukupasha kuhusu ndugu, jamaa, rafiki ambaye ametutangulia mbele za haki.
Ni kweli sana. Ni kweli. Au lengo au madhumuni ya kuandikia waraka huu ni kukuonyesha au kuambia waziwazi kuhusu yale matokeo ya mtihani.
Naam.
Labda ulifanya mtihani na unaona kwamba zile alama zako zimeboreshwa, zimekuwa nzuri.
Zimekuwa bora.
Labda unafurahi. Kwa hivyo hiyo furaha unataka kuwasilisha mzazi au labda rafiki, bila shaka itakuja pale. Ndio yule msomaji.
Na vile vile mwalimu, kabla hujaendelea, pana uwezekano pia yule mwandishi akawa na lengo zaidi ya moja.
Naam. Naam. Ni kabisa.
Anaweza akawa anamweleza jinsi anavyokuendelea kule shuleni kama ni mwanafunzi, akamwambia vitu ambavyo vinahitajika shuleni labda kwa aya ya pili, aya ya tatu akamwelezea kuhusu masurufu jinsi ulivyotaja, aya ya mwisho labda inakaribia ile ya mwisho akamwambia siku ambayo shule itafungwa.
Naam. Naam. Naam, naam. Naam.
Kwa hivyo anaweza akawa na malengo kadhaa, lakini kila wazo ni
Na naam.
Mhm.
vizuri iwe kwamba kila aya iwasilishe wazo fulani, ili unapoona ukitenga aya na nyingine, ina maana kwamba kuna wazo ambalo limekamilika, sasa tunaenda kwa wazo jingine.
Naam. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo pengine ufupi ama urefu wa wazo hapa maaya hapa kidogo vile vile pengine walimu itabidi muangazie, maanake mwalimu anavyozungumza kuhusu matumizi ya lugha na jinsi ambavyo mwanafunzi anapaswa kuandika, kama ni kutumia makombora anavyosema, wakati ambapo pengine ana ujumbe zaidi ya moja kuwasilisha, kidogo urefu gani wa aya?
Naam. Naam. Naam, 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 naam. Natumai labda moja kwa moja nilikuwa nakuja kule sasa.
Mhm.
Nilikuwa nazungumzia kuhusu hiyo aya ya pili, sio? Moja moja ataanza kuzungumzia maudhui. Maanake maudhui ni ile sehemu muhimu. Kwa hivyo hiyo maudhui ni lengo sasa kuandika barua.
Muhimu na ujumbe mkuu.
Vile ujumbe mkuu, vile vipengele muhimu ambavyo unaenda kuzungumzia katika ile barua. Na venye mwalimu amesema hapo awali kwamba lazima maudhui, kila maudhui iwe na aya yake. Ni mawazo, yale mawazo ambayo unazungumzia.
Mhm.
Naam.
Kwa hivyo haijalishi labda ni kiwango kipi cha aya ambayo inategemea na ile wazo, labda lile wazo unaweza lirefusha au
Mhm.
Kweli.
liwe wazo fupi.
Fupi.
Lakini ni vyema sana mwalimu, nadhani utaniunga mkono, aya nzuri haifai iende zaidi ya mistari 10.
Naam. Kweli.
Haifai iende zaidi ya mistari 10. Kama ni nyingi sana bila shaka labda iwe 7 hapo hivyo. Naam.
Lakini zikizidi 10, mimi nitauita sasa huo ni umbea ama sijui ni udaku.
Naam. Ni kweli, ni kweli, kweli. Haifai zizidi 10.
Naam.
Kisha pale, kwa hivyo hiyo ni maudhui. Pia mwanafunzi akumbuke kwamba wakati unatahini mtihani, kama shule ya msingi, maudhui huchukua alama nyingi sana. Huchukua alama 20.
Mhm. Maudhui.
Maudhui huchukua alama 20, na ni vyema sana mwanafunzi ajue labda kulingana na zile maudhui ambazo ameandika, labda maudhui moja unaweza tahini alama 4. Kwa hivyo mwanafunzi akizungumzia maudhui 5 kwa upana au vyema sana, bila shaka hana budi kupata zile alama zake 20.
Anapata alama 20. Naam.
Pia bila shaka mwanafunzi yafaa leo pia kuna zile alama za misamiati ambazo pewa, hizo ni alama 10 na ngapi?
Mhm.
12.
Naam.
Zote pamoja ni 32, sio? Kisha kuna ule mtindo ambao nilikuwa nazungumzia kuhusu labda anwani, kuhusu tarehe, kuhusu hiyo mtajo na aya ya kwanza na ila ya mwisho.
Mhm.
Mtindo una alama 5. Kisha baadaye kuna ule mtiririko, mshikamano wa mtiririko. Je, huyu mwanafunzi ametiririka au vipi?
Mwala.
Ameanzia 1 akaenda 2 akaenda 3, ama ameanzia 6, ameanza kuhesabu akianzia 6 ndio kuja 1.
Mhm.
Bila shaka lazima kuwe na ule mtiririko, yale mawazo yake yatiririke kulingana na ile insha au maagizo ambayo amefanya nini, amepatiwa. Labda mwanafunzi kuonge
Na vile vile katika uandishi wa barua ya kidugu, tunatumia muundo sahili katika kuandika.
Naam. Naam.
Naam.
Yaani wazo moja linakaribisha wazo lingine.
Naam.
Hatuandiki kiriwaya, kwa mfano utumie mbinu ya kisengere nyuma,
Mhm.
Naam.
kiangaza mbele, ama labda unazungumzia mwisho, mwanzo katika mwisho au mwisho katika mwanzo, kisha unakuja unaonyesha.
Ni kweli.
La hasha. Kwa sababu barua ya kidugu ni fupi, bila shaka inafuata muundo sahili. Inafuata muundo sahili. Naam.
Ni kweli. Labda Bwana Palinyang, mimi hupenda kupeana mifano angalau nipatie yule mwanafunzi mwanga.
Mhm. Naam. Mhm.
Mara nyingi kwa mfano mpatiwa andika barua, umwandikie rafiki yako barua, umweleze jinsi vile unaendelea shule au umweleze maendeleo yako shuleni.
Shuleni.
Labda kwenye hiyo barua amezungumzia mazingira ya shule, sio? Labda utazungumzia idadi ya walimu, hayo ni maudhui sasa. Utazungumzia idadi ya walimu, labda mna walimu wangapi?
Utazungumzia kuhusu yale masomo ambayo mnafunzwa kila siku, labda kama ni hisabati, somo la jamii, somo la dini, somo la sayansi, somo la Kiswahili na somo la King'eng'a au wengine wanaita Kiingereza.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Kisha baadaye labda utazungumzia labda idadi ya madarasa ambayo mnayo.
Mm. Mm.
Maanake kuna wengine labda kama darasa la kwanza, labda kuna madarasa mawili darasa la kwanza, ukienda darasa la nane labda kuna madarasa matano. Kwa mfano sisi huku kuna madarasa matano darasa la nane. Kwa hivyo yafaa azungumzie, angalau aweke wazi. Kisha baadaye lazima aeleze labda kuna misala pia pale shuleni, labda ni misala imejengwa vipi, labda wanafunzi wengi wanapenda kuzungumzia kuhusu pia chakula. Labda kama ni shule ya bweni, je, kisabeho au saftai mwapata nini? Labda chamcha au kishuka mwapata nini? Labda chajio mwapata nini? Ni vyema sana yale mawazo yatiririke na yale mawazo yakuwe katika kila aya yake. Kisha mchezo ni mchezo wapi upi ambao shuleni labda ushiriki. Kisha ni mitihani mnafanya mitihani mingapi mnafanya kule shuleni. Kisha baadaye natumai italeta ile taswira na italeta ile maudhui nzuri sana.
Naam, naam.
Naam.
Mradi utenganishe kila.
Mwalimu, kidogo kabla sijakuchachawiza, samahani, kuna hii sehemu ya mwisho katika uandishi wa insha ya kidugu ambayo ni tuseme aya ya mwisho, aya ya mwisho.
Naam. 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 Aya mwisho. Naam.
Aya ya mwisho huchukua picha ya kuaga, ya kuaga hivi.
Naam.
Unazungumza katika hali ya kumuaga yule mwenzako, unamwambia labda natumai nao unaendelea vyema, au unamwambia unaweza kuwa ni unamuaga ama unamuahidi kitu, unamwambia natumai tutakutania nyumbani, tushughulikie kama haya mawili matatu, yani katika hali ya kuaga.
Ni kweli. Naam. Ni kweli kabisa. Naam. Ni kweli.
Yani isiwe kana kwamba unaandika aya ya mwisho alafu inakuwa ni kana kwamba bado inazungumzia ile mada, kwa mfano ni ya shule pale, ati aya ya mwisho inazungumzia maamkuli ama alafu ukimalizia hayo maudhui ya maamkuli unasema ni mimi wako rafiki.
Ni kweli. Naam. Naam. Maamkuli. Maamkuli. Ni kweli kabisa.
Lazima uweke katika hali ya kuaga
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo vile vile hapo kuna alama
ama
Naam.
pengine ni mtindo vile vile ambao
mm,
Ni mtindo hizo alama tano sasa iko katika zile alama tano hivyo.
pengine inaangaziwa. Naam.
Kwa hivyo nilikuwa nasema kwamba baada ya maudhui sasa kuna ile aya ya mwisho yenye mwalimu alikuwa anasema kwamba lazima uonyeshe.
mhm, mm,
Kwa mfano umemwandikia rafiki yako, unaweza mwambia kwamba ni kweli chambilecho wahenga, barua ni nusu ya kuona, barua ni
Kuonana.
mm, mm, mm,
nusu ya kuonana. Bila shaka mengi tuyazungumza wakati wa likizo, labda likizo ya mwezi wa 4 Aprili au Agosti au Disemba.
mm, mm.
Bila shaka umwache.
Alafu naam, vile vile niwarudishe nyuma kidogo.
Naam.
Wajua wanafunzi wengine ni wabunifu kupita kiwango.
Ni kweli kabisa.
Jamaa, sisi tunasema siku hizi kimsemo tunasema kwa Kiswahili kwamba rafiki yangu umeadimika kama wali wa daku.
Naam. Naam. Wali wadaku.
Lakini wa siku hizi nao unapata wanaboronga kweli kweli, wanasema umeadimika kama mlango wa pikipiki.
Naam. Maziwa ya kuku. Mlango wa pikipiki. Ni vyema sana wanafunzi.
Mwalimu, pengine tumalizie manake kidogo
Sasa epuka kutia ziada.
Naam.
Naam.
naona mwelekezi anatuashiria kwamba muda wetu haupo. Pengine pale pa kumalizia, anwani ya kumalizia kama kuna anwani, sheria zinazohitajika kufuatwa.
Naam. Anwani ya kumaliza, kuna yaitwa wasalam sasa.
Naam.
Wasalam, naam.
Wasalam pale mwisho, labda kama umemwandikia rafiki yako utamwambia mimi wako mpendwa, kisha unaweka alama ya kituo, bila shaka unaandika jina lako.
Mm.
Asiweke sahihi
Mm-mm.
Naam.
Sahihi ni barua ya kirafiki.
katika barua ya kirafiki, asiweke sahihi.
Mm.
Bila shaka mimi wako mpendwa, kisha kuna alama ya kituo pale, kisha anaandika jina lake. Baada ya kuandika jina ataweka nukta pale.
Wale wanafunzi vile vile wamekuwa wakikanganyika hapo.
Naam.
Unapata kwamba mwanafunzi mimi wako rafiki anaanzia katikati, mwingine ataanzia mwisho, mwingine ataanzia mwanzo.
Naam, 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 naam.
Pengine mwalimu aweke wazi, mwalimu Wabwire.
Naam.
Kwa mujibu wa maandishi ya nukta nundu kwa maana ya Braille, kunaweza kukawa na utofauti kidogo katika kuandika, kwa sababu unaposema ni mimi wako, ni mimi wako rafiki ama ni mimi wako swahiba, si lazima hapo utaruka kijilaini baada ya aya, sio mwalimu?
Ni kweli kabisa.
Unaruka kistari alafu unaandika upande wa kushoto,
Naam. Upande wa kushoto.
Mwisho kabisa.
upande wa kushoto
Inategemea, natumai hata kushoto kulia yote inakubalika.
inategemea, kushoto kabisa au kulia kabisa,
Inakubalika. Naam. Kabisa.
Naam.
Naam, isiwe katikati pale.
isiwe kati, kushoto kabisa, kulia kabisa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi wako rafiki, unaacha mstari alafu
Naam. Naam, unaandika wasalam sasa.
Wasalam.
Na pia isi kwamba unaandikia labda shangazi yako, unamwandikia mimi wako rafikio. Unajua utaona kwamba wanafunzi wanachanganya sana. Kama ni shangazi utaandika mimi wako mpwao.
Naam. Naam.
Manake ule ni ukora na saba.
Kwa
Kisha weka alama ya kituo venye nimekueleza, andika jina lako, weka nukta. Bila shaka utakuwa naam.
Alafu kuna baadhi ya mwanafunzi ambao anaweza andika ni mimi wako swahiba fulani wa fulani, Kwa heri ya kuonana hadi tutakapokutana tena.
Naam. Naam. Kwa heri ya kuonana. Naam.
Mungu akubariki.
Eh.
Sasa anaendeleza sana.
Anaendeleza pale.
Hapana, ni kifupi tu.
Naam, ni kweli kabisa kaka.
Naam.
Naam.
Mwalimu, la kumaliza upande wako, alafu mwalimu Wabwire vile vile aweze kumalizia upande wake.
Ni vyema sana. Kwa hivyo nashukuru watazamaji wote kwa kutenga muda wenu kutusikiliza, na natumai mafunzo yetu yatakuwa na manufaa sana haswa wanafunzi wote wa shule ya upili na shule ya msingi, hata pia chuo kikuu, hata walimu pia, manake kuna walimu wengine labda wanafunza hiyo hali na bila shaka waelewe ule. Kwa hivyo natumai mtanufaika. Bila shaka fanya mazoezi ya ziada, na tunawatakia kila la heri inshallah.
Naam, mwalimu.
Naam, kawaida mimi siwezi kukuacha bila msemo wa siku ama tanadhari ya siku.
Naam.
Haijalishi popote ulipo, wewe ni kiongozi. Mwendeshaji gari, dereva huketi mbele, lakini nahodha wa jahazi huketi nyuma. Lakini wote ni madereva na ni viongozi. Usijidharau, tafakari.
Kweli kabisa. Naam, naam.
Umesikia hayo mtazamaji, tuseme asante sana kwa pamoja nasi kuanzia saa 3 wakati ambapo mwenzangu Dalmus Sakali alikuwa hapo na walimu hadi sasa hivi wakati ambapo tunatamatisha. Mwelekezi wetu amekuwa ni Hiran Mogaisi, naitwa Palinyang Bile Gabriel kwa niaba ya mwenzangu vile vile Dalmus Sakali ambaye tutakuwa naye weekend kesho vile vile katika masuala haya ama kipindi hiki Dawati la Lugha. Tunakutakia weekend njema na katika shughuli zako makinika. Kwaheri.